Timu ya taifa ya bowling ya wachezaji wenye ulemavu wa kusikia inajiandaa kuiwakilisha Kenya katika mashindano ya Olimpiki ya wasiosikia ambayo itafanyika Novemba 13 hadi 26 mwaka huu kule Tokyo, Japan. Wachezaji 12, wavulana 6 na wasichana 6 watapeperusha bendera ya Kenya. Mwanahabari wetu Victor Wafula alishuhudia mchujo katika jumba la Sarit na kuandaa makala ya Jungu Kuu la Spoti.
Katika mchezo huu, mchezaji hurusha mpira mzito uliotengenezwa kwa plastiki maalum kuelekea kwenye pini 10 zilizopangwa kwa umbo la pembe tatu mwishoni mwa njia maalum ya kuchezea. Lengo kuu ni kupiga pini zote kwa mpira mmoja, jambo linaloitwa strike. Ikiwa mchezaji atazipiga zote kwa mpira wa pili, huitwa spare. Mchezo huu unaweza kuchezwa na mtu mmoja, wawili au timu zenye wachezaji kadhaa kwa mpangilio wa zamu. Kila mchezaji hupewa nafasi ya raundi 10 na kila raundi inampa nafasi ya kurusha mpira mara mbili, isipokuwa raundi ya mwisho ambapo mchezaji anaweza kupewa nafasi ya ziada kulingana na matokeo yake. Wachezaji hawa safari yao haijakuwa rahisi, lakini imejaa matumaini, ushindani na ndoto kubwa.
I started playing bowling long time ago when I was in America. When I came to Kenya, I continued with the just playing for fun. Been watching online videos and learning. And then when I come, I try what I have learned online. I put it into practice.
We have things that we are looking for a person to win. We don't just pick randomly. We've been training from 2021 and we have some skills, yes. And we also competed with the hearing team.
Ukitazama kwa umbali utadhani ni rahisi, lakini wakati unapoingia ulingoni ndipo unajua kuna haja ya kuwa na nguvu na ustadi kiasi cha haja.
Some people think that the ball is easy, but then when they pick the ball, then now that's when they are able to see that it is hard, and then you need to be able to match the bowling with your weight. As many have really dropped, but we have been continuing practicing, and through the experience, that's how I've been able to maintain the same position.
Lakini changamoto bado zipo.
We hope that the government will support this team to try to fly. Each and every person needs their own balls and they're really expensive, but each must have like at least 2 balls.
We need to train Friday and Saturday, but then, in the weekends, the charges are higher.
Kwao Olimpiki hii si ya mwisho, ni mwanzo tu wa mabadiliko.
Deaf sports in Kenya is really good and it helps very many deaf because they have talents. For example, right now we have schools that teach children different skills so that they can use the skills in their life.
I am confident. I hope that I'll represent Kenya well. I come back with gold.
Hawa si wanamichezo tu, ni mashujaa wa matumaini, mabalozi wa sauti ya kimya. Tokyo inawasubiri na Kenya iko nyuma yao. Victor Wafula, NTV.